Bwana mtazamaji, aliye mbele yetu ni mchambuzi wa boli Friji Bovu ama David Pasco ambaye unampata kule Sibuka na maeneo mengine Instagram. Alikuwa sehemu ya msafara wa kuelekea Misri na huyu ndio tuko naye Terminal 3 hapa akirejea. Umeenda Misri kwenye klabu ya Simba, mchezo wa kwanza robo finali dhidi ya Al Masry Suez Canal, mnyama anapasuka goli 2-0. Wewe ambaye ulikuwa pale uwanjani, nini kilifemea kwenye kichwa, kwenye mbinu za Fadlu Davids?
Ya, kwanza mimi nashukuru Mungu kuweza kusafiri kwa mara ya kwanza. Nilikuwa natamani zaidi kuweka historia ya walau robo finali kuanzia kwenye first leg. Imekuwa ni ngumu sana kuona mtu anasafiri kwenda kushuhudia mechi, lakini pia kuangalia kitu gani ambacho wenzetu labda wanacho nje ya uwanja, ndani ya uwanja na mambo kama hayo. Lakini nimepata faida zaidi kwa sababu nimeona wenzetu namna ambavyo wameendelea hasa katika eneo la ushangiliaji. Mashabiki wale wanashangilia sana na wanaanikiza muda ambao mpira uko kwa Simba, wao wako moto. Lakini mwisho wa siku nilijaribu kuangalia kwa Simba nikaona kuna kitu ambacho kimepungua mara baada ya, unafahamu Simba hajacheza muda mrefu kwenye ligi, na mara baada ya kucheza na Dodoma Jiji hawakucheza mechi, walikuja kucheza na mechi kwa upande wa CRDB Federation Cup na wakafanikiwa kufuzu hatua robo finali, lakini mara baada ya hapo hawakupata mechi yote ya ushindani. Kwa hiyo ile kama vile imeenda kuwatafuna katika ile mechi, kwa sababu walianza kwa tempo ya chini sana. Kama uliangalia kipindi cha kwanza Simba walikuwa wanatembea uwanjani, yani huoni kasi ya Simba ile ambayo tumezoea kuiona. Lakini the more muda unaendelea kusogea walianza kugain momentum na nikaanza kuona Simba ile ambayo tulikuwa tunataka kuiona. Katika maeneo machache ambayo Simba pengine iligharimu kipindi cha kwanza ni katika eneo la kiungo, misunderstanding kati ya Ngoma na Kagoma, mpira unafika unapigwa shuti ambalo linampoteza goalkeeper Musa Pinpin Kamara, mpira unapigwa alafu unadunda mbele yake anashindwa kwenda. Lakini before, kabla hata ya mechi kuanza, wakati wa warm up, mimi jicho langu waga linaangalia sana, nikasema Musa Kamara kwa namna ambavyo namtazama, ukimtazama tu physical body language yake unaona bado mwamba hajakamilika, hajakuwa na utimamu 100%, lakini bado Simba akaona ni mchezaji muhimu, labda kwa sababu ana hiyo experience wakampa nafasi ya kucheza. Na hata mpira ulivyopigwa, ile goli lilivyofungwa, Musa Kamara yule kwenye utimamu wake lazima ungeona namna ambavyo angesprint, angeenda na angeenda kupunch ule mpira, lakini alijaribu kwenda akaishia pale alikoishia, mpira unaingia kambani. Lakini kwa matukio mengi sana one against one nyingi ambazo ulikuwa unaona kuna mistake nyingi, hayuko na ile sharpness yake, kwa hiyo bado mwamba hajakamilika kwenye utimamu wake. Nafikiri anaweza ka regain haraka zaidi kuelekea mechi ya tarehe 9. Lakini kingine ni kwamba ubinafsi. Kwa upande wa Simba ukweli lazima usemwe. Wachezaji wa Simba wengi wamekuwa na ule ubinafsi. Chance ilikuwepo kipindi cha kwanza. Kuna nafasi Elie Mpanzu aliingia hadi kwenye 18, anataka kudribble, anapigwa kiatu nje ya 18, watu mpira unatolewa na kuwa ni goal kick, lakini unaona Jean Charles huwa anapata chance nzuri sana ambayo pengine angetoa pasi, Kibu alikuwa katika eneo zuri, Ateba alikuwa katika eneo zuri, lakini yeye akataka kufunga mwenyewe. Kwa hiyo wanasema wataalam, hii michuano ya kimataifa hasa katika hatua ya knockout stage, hakuna haja ya kusema individual, mimi nifunge mimi. Kwanza hakikisheni timu inapata matokeo, baada ya hapo ndio kila mchezaji anaweza kutengeneza rekodi zake. So to me nafikiri Simba bado anaendelea kuwa na ule uchoyo, kwa maana ubinafsi. Ndio maana mzee Azim Dewji alikuja aliongea kwenye interview yake akasema anataka apate nafasi walau achagize kuhusiana na namna ambavyo pia wale wanaotoa assist pia wapate tuzo zao. Kwa maana kuna baadhi ya wachezaji kwa sasa wameanza kuwa wagumu kutoa assist pia, hasa mechi inavyokuwa ngumu namna ile. Kwa hiyo kwangu ule ubinafsi uliwakosti kwa sababu alivyofungwa goli, baada ya hapo sasa ndo nafasi zikaanza kutokea. Kwa nafasi moja Shomari Kapombe inapigwa, tuko jukwani, of course mashabiki wa Simba wengi walitoka Misri, wana view, walikuwa pale wanashangilia, wananikiza sana. Ile nafasi inatokea, Shomari Kapombe alikuwa anajiandaa kushuti, lakini kuna mchezaji alipita mbele yake akawa amempoteza maboya. Badala ya kushuti akawa ameuparaza, yeye mwenyewe akashika kichwa, nini kimetokea pale. Kwa hiyo ukiangalia ni kama vile kwa kuna kitete, wachezaji wa Simba wengi walikuwa wanapoteza nafasi. Kuna nafasi ambayo Simba aliipata, ilipigwa goalkeeper ikamgonga kichwa ikarudi. Hakuna ule utayari wa wachezaji haraka zaidi kwenda kumark na kuweza kufunga. Na inanikumbusha kitu, kama Leonel Ateba na washambuliaji wengine wa Simba watakumbuka na kurejea video za Meddie Kagere za miaka mitano nyuma, inaweza ikawasaidia sana. Meddie Kagere alikuwa ni clinical finish, alafu alikuwa anafuatia matukio yake. Yaani tukio likitokea lazima afuatie hadi mwisho, kwamba anything can happen, inaweza mtu akatema ikatokea la kutokea akafunga. Lakini kwa sasa Simba wakipiga wanasubiria.
Unaona ile tukio inamgonga goalkeeper akiwa mikono iko mbali, amegonga kwa kichwa, lakini hakuna mtu akwenda kumaliza. Lakini kingine ni Leonel Ateba. Of course ni mchezaji pekee ambaye baada ya mechi kuisha, maana nilikuwa hoteli ya Simba alikofikia muda wa chakula, katika wachezaji ambao walikuwa na stress, dimbwi la mawazo ni Leonel Ateba. Huku nje watu wanaweza kusema labda jamaa anafanya masiara na nini, labda ajali, lakini kuna kitu kinamtafuna yule mwamba. Yaani nafikiri anahitaji wana saikolojia kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu hana furaha. Mara baada ile mechi kuisha, lawama nyingi sana yeye ndo alibebeshwa, kuanzia na mashabiki, nafikiri hata viongozi, hata kocha alivyokaa naye, kwa sababu kocha alipandisha hasira sana kwamba kitu gani wanakifanya, kwa sababu Ateba anawekewa mipira nyingi sana kwenye njia, lakini namna anavyogeuka anapata wakati mgumu sana. Unaweza kusema treni inageuka, yani treni ya kutokea wapi? Kariakoo, ya Kariakoo kwenda wapi?
SGR.
Paka Pugu, Pugu gani sijui ile. Yaani ile treni, yani anazunguka hivi kama treni ile Mzito sana.
Mzito.
Yaani hayuko na reaction ya haraka. Kwa hiyo nafikiri anapaswa kubadilika. Lakini kingine ambacho nimeki observe ni kwamba kocha Fadlu, hii sasa nafikiri ni mara ya tano naisema, hii ni michuano ya kimataifa. Simba anahitaji kwenda hatua nusu finali. Ameenda robo finali 6, 4 za CAF Champions League, 2 za Confederation Cup. Msimu huu Simba kwenye rekodi ukiangalia kabla ya michuano hii ya kufika hatua robo finali, Simba amepoteza mchezo mmoja tu na sare moja. Ameshinda 4. Kampiga Al Ahly Tripoli. To me ndio alikuwa timu ngumu, ilikuwa timu ngumu zaidi kuliko Al Masry. Lakini ameenda kukubali kuruhusu goli 2 ugenini, kitu ambacho watu wengi hawajatazamia. Hata wale jamaa Al Masry walikuwa wanahofia Simba kuliko kitu chochote kile, lakini ndio zile chances zimetokea, wanajua namna ya kutumia, wametumia. Lakini mwisho wa siku Fadlu Davids anachelewa sana kufanya maamuzi kwenye sub zake. Usitaki kuniambia kwamba Deborah Fernandez Mavambo hawezi kucheza. Usitaki kuniambia sasa hivi kwamba Mukwala Dese hawezi kwenda kuchukua nafasi ya Leonel Ateba na kwenda kufanya jambo. Ana huo uwezo mkubwa sana, na uliona alivyoingia dakika chache zile, alianza kuwavuruga, ndio hivyo tu nafasi hajazipata. Light angekuwa anapata nafasi ambazo alikuwa anawekewa Ateba. Mimi Mukwala namwamini sana kwenye kutani. Kwanza angalia mara mbili, anaangalia kipa amekaa wapi, anaweka. So tu mimi nafikiri kocha ana haja ya kufanya mabadiliko pale ambapo mchezaji hampi kile ambacho anakihitaji. Hata kama ni dakika 20, brother, hii ni michuano ya kimataifa. Simba waliteseka dhidi ya RS Berkane, walishindwa kwenda hatua ya nusu finali, na Berkane walifika hadi finali wakachukua ubingwa. Simba dhidi ya Kaizer Chiefs walipigwa goli 4 kwenye aggregate huko, akampiga 3, akashindwa ile moja tu, na wale Kaizer wakafika hadi finali. Simba dhidi ya Orlando alienda kupiga goli nyingi wakashindwa kwenye kusort kwenye aggregate. Baadaye ukizungumza Kaizer Chiefs walikuwa na watu kweli kweli, Orlando walikuwa na watu, Berkane ya moto. Sasa leo Mungu amekuletea Al Masry ambaye naye ukiangalia ni tia maji. Katika Waarabu ambao nimewashuhudia mimi kwa miaka ya karibuni, Al Masry hawatishi. So kama watashindwa kufuzu kwenda nusu finali, of course Simba hawatakuwa na kitu cha kuambia mashabiki, hawatakuwa na kitu cha kuambia Watanzania, kwa sababu Mungu amewaletea Al Masry hawa hapa. Hawana rekodi nzuri msimu huu kwenye michuano ya kimataifa. Wewe angalia ameshinda mechi gani zaidi ya sare ambazo amezipata. Kwa hiyo nafikiri kipindi cha pili ambacho Simba alicheza pale katika uwanja wa Suez Canal, kama wataenda kuapply nishati ile ile na wakatumia zile nafasi ambazo pengine walikuwa wanazipoteza. Yule jamaa kipindi cha kwanza anakufa goli 3. Ni mweupe. Mimi nilikuwa namwangalia ni mweupe brother. Yaani uko kwako afu rudi nyuma. Una defense muda wote. Ndio hivyo tu. Refa anawanyima Simba penalti ya halali kabisa. Leonel Ateba anadakwa miguu ile. Unaona bwana? Refa aende hata kwenye VAR, lakini kingine lazima tuseme wazi. Captain kama captain hashinikizi. Yaani hashinikizi, lakini pia wachezaji wa Simba wanaridhika, washinikizi brother. Ile ni clear penalty. Kama mashabiki wanaona nje ni penalty, wachezaji ndani hawaoni kama ni penalty. Why usitoe mpira nje? Piga mpira nje. Hii ni michuano ya kimataifa brother, hakuna muda wa kucheka na mtu. Piga mpira nje, mfuate mwamuzi. We need VAR. Go to the VAR, go to the VAR, shinikiza. Baada ya hapo mwamuzi ndo ataamua. Hatuchezi goli kipindi cha safari ya kule ndani, alafu lugha hawajui. Wanaweza kawa wanajua wanataka hela yako. Wajanja sana, alafu nimeumia, sina content.
Basi basi.
Sijapiga trend. Mimi nilikuwa nataka Simba ashinde, nipige trend, niende namba 1.
Basi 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 basi. Basi Jackie.
Waandishi niwatumie story.
Basi basi Pasco, basi Pasco.
Watatufelisha,
Basi Pasco.